Habari washonaji, karibuni sana katika chaneli hii inayotoa mafunzo ya ushonaji. Leo tutajifunza jinsi ya kukata kola ya shawl kama inavyoonekana hapa kwenye video. Karibuni sana.
Na kwa kuanza, unatakiwa uwe tayari na kipande chako cha nyuma. Uwe umesha draft kipande chako cha nyuma kama hivi, kwa sababu kitahitajika hapa. Kitahitajika vipi utaona mbele ya safari hapo tunavyoendelea na video. Na hiki kipande cha nyuma unatakiwa ukidraft huu mstari wa nyuma huku kwenye mgongo unyooke, usitoe ile sentimita 1.5 ambayo huwa tunaitoa hapa kwa ajili ya mgongo kutumbukia. Hiki kipande cha kutengeneza kola ya shawl kinatakiwa kipande cha nyuma kisitolewe ile nafasi. Kwa basi kwa kuanza hapa unatakiwa uwe tayari na nusu kiwiliwili chako kama hivi. Kama hujui jinsi ya kukata nusu kiwiliwili, rudi kwenye video nyuma hapo nimeshaonyesha. Unatakiwa sasa uje kwenye kiwiliwili chako namna hii, lakini kwenye karatasi yako unatakiwa uache nafasi huku juu sentimita 14. Huku juu uache nafasi sentimita 14, na huku kutoka kwenye mstari wa katikati mbele acha sentimita 14. Utajua kwa sababu gani tumeacha hii nafasi. Kwa baada ya hapo, njoo hapa hapa kwenye hii kona, panda juu sentimita 5, weka alama hapo. Alafu toka hapa hapa kurudi hivi, pima kipimo cha darts kutoka hapa mpaka hapa. Yaani pima kipimo hiki hapa nilipoweka tepu mimi kuanzia kwenye mstari huu wa katikati wa darts. Kwa mimi kipimo changu hapa nina 11, kwa hiyo ninakihamishia hapa 11, naweka alama hapo, alafu nanyosha mstari hivi. Baada ya hapo, panda tena sentimita 5 kwa upande huu, weka alama, nyosha mstari, tengeneza boksi lako hapo. Baada ya hapo, chukua rula yako ndefu, unganisha kutoka pointi hii mpaka hapa, lakini huu mstari upitilize. Kwa hiyo kwa mimi hapa nitachukua rula yangu naunganisha mstari namna hii. Mstari huu unanyooka, unapita hapa kwenye ncha ya shingo inapoanzia, lakini unapitiliza hivi. Baada ya hapo, chukua kipande chako sasa cha nyuma, nilisema tutakitumia. Chukua kipande cha nyuma, pima hii nafasi hapa, hii ya shingo hapa. Kwa mimi hapa nina 9.5. Kwa hiyo 9.5 ipime kuanzia hapa kwenda juu. 9.5 kwa mimi iko hapa. Baada ya hapo, kutoka hapa kwenye hii nafasi tuliyoweka hapa kwenye alama, rudi nyuma sentimita 1.5. Sentimita 1.5 hiyo hapo, alafu tengeneza mstari wa kavu. Mstari usinyooke, mstari ukae kama hivi ninapouchora mimi hivi. Kwa hiyo huu mstari hapa hatuna kazi nao tena huu. Sasa hivi mstari wetu mpya utakuwa ni huu hapa. Baada ya hapo, pima kwenda hivi sentimita 8. Mstari huu unatakiwa unyooke kwa kwenda hivi, usiunyoshe hivi. Unatakiwa unyooke, lakini kama unapanda juu. Sentimita 8 hizo hapo. Baada ya hapo, unganisha kutoka pointi hii mpaka hii. Sasa hapo unawekaje kola yako ni wewe na mapenzi yako. Aidha uweke kapu kama ninavyoenda kuweka mimi, ama unyoshe tu, ni wewe. Mimi nitaweka mkunjo kidogo hapa kwenye kola yangu Hiyo. Mpaka hapo tumemaliza somo letu. Rahisi, hakuna ugumu wowote. Hapa tunaenda kukata sasa. Na kipande chetu kitaonekana namna hii, na hii ndio jinsi ya kukata shawl collar. Sasa naomba tukutane kwenye video inayofuata ambayo tutaenda sasa kushona. Tutaangalia jinsi ya kushona kola hii.